Na kwa jema na familia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na watu hapa wameweza kuona ujumbe ambao ukaweza kuandika Diamond Platnumz. Wabongo inavyosemekana ni kwamba wewe wape tu picha, kila kitu wataongezea wenyewe, kuanzia kichwa cha habari mpaka habari kamili. Wape tu picha, kila kitu wataweka wenyewe. Bwana, WCB wanasema kwamba ujumbe ambao ameweza kuandika Diamond Platnumz ni dongo kwenda kwa Harmonize. Ujumbe ambao kaweza kuandika Diamond Platnumz ni dongo kwenda kwa Harmonize, baada ya Diamond kusema kwamba gari aina ya Range Rover baada ya Zuchu kuwa ameinunua, ile pongezi ya Diamond Platnumz anasema kwamba ile gari au gari aina ya Range Rover rasmi Diamond Platnumz kairasimisha kuwa maalum kwa ajili ya maqueen wote wapambanaji. Na Harmonize juzi kati hapa alisema msanii kama hauna Range Rover usimsalimie, na yeye ndo amekuwa mfuasi wa kwanza kuwafanya watu wengi mno hapa Tanzania kuweza kupenda na kuanza kununua gari aina ya Range Rover. So watu hapa wakaanza kusema kwamba Diamond Platnumz kamuweka, ina maana Harmonize kwenye kundi la maqueen. Kwa nini aseme eti gari ameirasimisha rasmi kuwa ni gari ya wanawake wapambanaji? Je, Harmonize pia naye ni queen, ni mpambanaji au vipi? Mbona kama ni dongo? Unaona bwana. Sasa hapa nataka niwasomee tu kitu ambacho kaweza kukiandika Diamond. Anasema, unajua kunifurahisha Zuchu, unanifanya nitembee kifua mbele Zu, akaweka emoji ya love. Naomba kuanzia leo nirasimishe rasmi kwamba Range Rover maalum kwa ajili ya maqueens wote wapambanaji mjini, wakiongozwa na mama lao Zuchu. So hii hapa wakaja akasema kwa hiyo Queen Jeshi pia yumo. Akaja akasema eti Queen Jeshi jamani, kwa sasa kwamba ujue kiboko ya Konde kwamba ujue kiboko ya Konde Zuchu, alafu Zuchu hasemi sana ila anampigaga matukio tu. Yakaja akasema Teacher Konde typing and deleting. Mwingine pia akaja akasema lazima atajibu hili kwa sababu kwamba na achore tattoo kabisa ya Range Rover. Yakaja akasema atatoa nyimbo kabisa yule kaka namjua, kwa sababu kwamba ndo maana Mondi huwa haongei sana. Yakaja akasema sema hilo Range la Zuchu ndo unyama sport fulani vya amazing. Yakaja akasema kwamba kwa hiyo na Harmonize naye ni queen, sio mie, kwa maelezo hayo ninavyoyaelewa hapo. Mwingine pia akaja akasema Queen Raji. Pia akaja akasema kwamba Teacher Konde typing and deleting. Mwingine pia akaja akasema kuna malkia wengi mjini. Alisikika akisema kama huna renji usiongee naye, mwambieni kafikiwa tayari. Kwa sababu kwamba sasa hivi mabinti watachakazwa sana mjini hapa. Mastaa watapishana sana kwa waganga kila siku. Kila mtu atataka kuwa na renji. Anasema kwamba minkabangi zitachakaa. Mwingine pia akaja akasema hadi Billnass au? Akaja akasema Konde Boys typing. Kwa sababu kwamba kwa hiyo na Harmonize Konde ni queen. Kwa hiyo hata Juma Lokole naye ni queen au bash, wacha niache, wacha nikae kimya. Yakaja akasema kuna ujumbe wako huku Harmonize. Yakaja akasema queens hawa Harmonize na Billnass na Juma Lokole. Kwa sababu kwamba wenye renji wote wanaitwa, tunawaita maqueen. Mwingine pia akaja akasema bongo kikubwa, kwamba bongo, anasema kwamba bango ni kubwa. Okay, bango ni kubwa, likabandika kama ilivyo siku zote. Anasema mwambieni aige afe, chezea Rolls Royce wewe. So hapa anamwambia kwa, anasema kwamba Harmonize kama vipi aige afe, kwa sababu Diamond Platnumz tayari yeye ana magari makali sana. Kuna ma Rolls Royce yako pale. Huyu mwingine pia akaja akasema kwa hiyo Harmonize kashakuwa queen, kwa sababu kwamba kwa hiyo Juma Lokole naye ni queen, kwa sababu kwamba kwa hiyo Konde ni queen jamani. Akaja akasema ndio, Konde ni queen, kwa sababu kwamba na Billnass vipi? Kwa sababu kwamba Zuchu nipigie, mbona hupokei simu?
Unafikiri nitakuomba lifti? Simu iko bize tu. Yakaja akasema nimecheka vibaya mie, kwa sababu kwamba kwa hiyo Billnass naye ni queen, kwa sababu kwamba Zuchu atakiwa kuendesha bodaboda tu, maana gari hizi kubwa zinamshinda kufungua mlango. Mwingine akaja akasema du jamani, nimecheka kama mazuri, kwa sababu kwamba Queen Rajabu, kwa sababu kwamba mimi niko pale na ngoja waraka wa Harmonize. Mwingine akaja akasema safi mno. Akaja mwingine pia akaja akasemaje Queen Billnass, au sio? Sasa kwamba Queen Kirandage, Harmonize hatutake tusaidie kutujibia sisi mashabiki zako. Mwingine pia akaja akasema Harmonize Queen, hasa kwamba dada yako je? Sasa kwamba kama namuona Konde anavyoandika na kufuta, kwa sababu kwamba ni kweli gari za kike mwanaume unalia na renji kweli. Mwingine pia akaja akasema Queen Konde, uchokozi wa kiwango cha rami, kwa sababu kwamba jiwe moja la ua ndege wawili, Billnass na Tembo. Akaja akasema hadi Juma Lokole na Konde Boy pia ni. Akaja akasema kwamba da Diamond Platnumz kuna kitu anakitafuta sio bure, kwa sababu kwamba kweli mtupu Simba kanyoka. Sasa kwamba Konde jiunge huko. Akaja akasema kwa hiyo Harmonize mwanzilishi wa kununulia wanawake renji naye ni mwanamke ama? Sasa kwamba bango ni kubwa hiyo na hiyo imeenda kudadadadeki. Mwingine pia akaja akasemaje huyo? Mwingine akaja akasema kwamba nilijua tu hii lazima Diamond Platnumz atatumia hii kumpiga na kitu kizito Harmonize. Da. Hizo ni baadhi jamani ya komenti za watu walizoweza kudondosha baada ya Diamond Platnumz kuonekana design kama kamchapa mwamba jiwe moja gizani chap.